Kwamba mnapofanya kazi zenu mnatakiwa kuongeza ubunifu wa kusukuma ajenda za serikali kwa umma. Matarajio yetu ni kwamba kupitia mada zitakazowasilishwa hapa zitaleta mabadiliko makubwa ya utendaji wenu katika kuzisemea taasisi zetu za serikali na zile sekta ambazo tunazikusudia kuzifikisha kwa wananchi. Pia ni matumaini yangu kuwa baada ya kikao kazi hiki, taarifa kuhusu maendeleo mbalimbali yanayofanywa na serikali ikiwemo miradi zitawafikia wananchi kwa wakati na kwa usahihi ili kuleta uelewa ulio sahihi na wenye tija. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imetimiza miaka miwili tangu ingie madarakani. Na katika kipindi hiki cha miaka miwili ya awamu ya sita tumeshuhudia mafanikio makubwa ya maendeleo yake katika sekta mbalimbali zikiwemo utawala, miradi ya ndani na anga za kimataifa. Tasnia ya habari inayo mchango mkubwa sana katika mafanikio yake na kufahamika kwa umma. Ndugu washiriki, nataka niwahakikishie kwamba serikali inatambua na inathamini sana mchango wenu katika kuelimisha umma, na Mheshimiwa Rais anayo hamu ya kuona mafanikio ya masuala mbalimbali yanayohusu tasnia hii baada ya kikao kazi hiki kitakachochukua siku 5. Nia ya Mheshimiwa Rais hapa imejidhihirisha wazi kwenye mabadiliko ya sheria ya huduma za habari ambayo tayari imewasilishwa na kusoma bungeni kwa mara ya kwanza kwa ridhaa yake. Kadhalika tumeshuhudia kuongezeka kwa uhuru wa vyombo vya habari na hivyo kuchochea demokrasia na kuzidi kuimarisha amani, utulivu na umoja tulionao wa kitaifa ambao tunaendelea kujivunia katika nchi yetu ambayo imepata uhuru kwa muda mrefu. Ndugu washiriki, kama nilivyoeleza kuwa tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ashike hatamu ya uongozi kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia mafanikio mbalimbali ndani ya nchi yetu. Mafanikio haya yaliyopatikana na ambayo yanafahamika na wananchi yamechagizwa na ushiriki wenu kama wanahabari kutoka tasnia hii ya habari.